Njombe hapa mwaka 2011 wasanii ambao wako hot katika mji huu wa Njombe, wasanii wa kike walikuwa wawili, Seimba pamoja na Angel Kidoti. Kila sehemu unapokwenda Seimba na Angel Kidoti. Lakini ghafla bin vup Seimba akawa amepotea kabisa kwenye game, ambaye amebaki anang'aa mpaka sasa hivi ni Angel Kidoti. Angel, umemfanya nini Seimba? Na sio unafiki, maana na yeye yupo hapa. Uzungumze, ulimefanya nini?
Amna, mimi napambana tu brother, napambana. Kitu kingine watu wanazeeka. Seimba wa zamani huwezi ukamfananisha na wa sasa hivi.
Kwa hiyo Seimba ni mzee, amechoka au?
Saizi hauwezi, ndio hivyo eh. Yaani huwezi ukamfananisha na kikili zangu mimi, yeye haziwezi. Umeelewa? Yaani mimi napambana kiasi kwamba na nguvu yani bado zipo. Mwenzangu Seimba labda na umri kidogo utakuwa mfanyaje? Umemtupa mkono.
Lakini ukiangalia mbona wewe unaonekana mzee kuliko yeye?
Mwili.
Sasa umri kweli ni kigezo?
Mwili tu.
Wewe Seimba uniambie nini kimekufanya umekuwa kimya siku zote? Kidoti anakwenda juu juu juu, afu wewe umezidi kuwa chini.
Yaani hapo nadhani kwamba kama yeye alivyokuambia kwamba yeye anapambana, kwa hiyo hata mimi pia napambana, lakini napambana kwenye mambo yangu mengine, kwa sababu sanaa ni ya kwangu, niliamua mwenyewe, nilivulia nguo mwenyewe kwamba nimeamua kwamba nafanya, kwa hiyo na nitafanya, lakini wakati ukifika nitafanya, na sio haijanishinda na haiwezi kunishinda.
Kwa hiyo sanaa imekushinda. Sasa haikuja kushinda vipi? Kwa sababu kwenye game huonekani.
Ukiona sionekani kwenye game, basi kuna sehemu nyingine ambayo ni muhimu yani kuliko hata hicho unachokifikiria wewe.
Kitu kilichokutambulisha kama Seimba, kwa sababu jina lako ni Sofia Mbeyela, lakini brand yako ni Seimba. Sanaa ndio imekutambulisha kwenye jina hilo, lakini leo hii uitendei haki na umesababisha Angel Kidoti amekuwa juu, anafahamika sasa hivi kitaifa na kimataifa, lakini wewe umezidi kudidimia. Tatizo nini?
Kitu kingine kwanza unachotakiwa kujua, yeye anaitwa ni nani?
Angel Kidoti, Seimba.
Mimi naitwa nani? Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti, na maana hata majukumu pia tunafanyaje? Tunatofautiana. Kwa hiyo mimi nimebezi kwenye majukumu yangu mengine ya msingi ambayo yeye nikimpa leo hawezi. Na ndio maana yeye hicho kitu anachokifanya wewe mwache afanye, kwa sababu sanaa, yani sanaa ni mtu vile yani
Wewe unadhani ni majukumu gani ambayo yeye hawezi kuyafanya?
sidhani kama kuna umuhimu wa kuzungumzia hapa. Yani umeniuliza kuhusu sanaa na kujibu kuhusu sanaa. Hayo mengine ya nyuma ya kamera wewe hayakuhusu.
Sasa kama hayatuhusu wewe uliyaletaje kwamba kuna hayo mengine wakati unajua tunazungumzia sanaa?
Ndio maana mimi nimekwambia tu kwamba kuna mengine ambayo mimi nayafanya ambayo yeye hawezi kayafanya, na ndio maana mimi sanaa nimemwachia yeye afanye.
Kwa hiyo Kidoti amekukimbiza kwenye sanaa.
Alafu isitoshe brother, sikia nikwambie kwenye swala la sanaa, hawezi kunikimbiza na wala siwezi kumkimbiza.
Kidoti amekukimbiza kwenye sanaa. Kidoti
Nikwambie
Hatuwezi kukimbizana.
umemkimbiza Seimba.
kitu, wewe usipate shida. Huyu hapa Seimba amesema mimi nimemloga, nimesikia maneno, nimechukua nyota yake, nimesijui nimemfanyaje,
Ameniloga kwa mlogo gani na kitu gani cha kuniloga?
Jamani mmefikia hadi huko kwenye kulogana?
sijui.
Kuniloga mimi hawezi, kwa sababu kitovu changu kilipozikwa hakijui, na hawezi kuniloga na jeuri ya kuloga, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe nikimzungumzia yeye, naweza nikasema hata yeye mwenyewe pia kalogwa kwa staili yake, kwa sababu yeye anavyojifanya kama mimi ananijua sana, mimi mwenyewe namjua kivile vile.
Nikwambie kitu.
Kwa hiyo kifupi kwamba yeye anachokifanya mwache afanye, na mimi ninachokifanya mwache nifanye.
Wewe unamjua zaidi kwenye nini? Kwa sababu wakati mnafika hapa Njombe mlikuwa mnafanya sanaa pamoja.
Na yeye muulize, tunafika Njombe brother, mimi sijafika Njombe, mimi nimezaliwa Mji Mwema, nimezaliwa hospitali ya Kibena, kwa hiyo mimi hapa sijafika.
Wakati mimi nafika Njombe, nyinyi ndio mlikuwa wasanii na mlikuwa mnafanya kazi pamoja. Nini kimesababisha mmetengana au mmechukuliana
Ndio maana
Yaani sanaa,
wanaume?
nikakwambia na muda blaza.
hebu sikiliza.
Seimba huyu hapo huwezi kumfananisha na Seimba 2010 niliyemkuta mimi. Muda wake wa Seimba umekwisha. Yaani sasa Seimba hata apambanaje hawezi kunifikia.
Hata pambane vipi?
Hata apambane kufikia ni mtihani bado.
Cha kushukuru Mungu ni hivi, cha kushukuru Mungu ni hivi, sikiliza.
Ndio.
Mimi kwenye mapambano yangu, katika maombi yangu sijawahi kuomba Mungu eti kwamba napambana nimfikie Kidoti, hiyo ni never. Sijui unanielewa?
Lakini unatuambia ngoja kwanza Seimba, ngoja kwanza Seimba.
Mimi ninapopambana napambana Seimba kama Seimba, simpambani kwa ajili ya mtu. Kwa sababu tulikutana kwenye sanaa na tukajuana kwenye sanaa, kwa hiyo kila mtu mwisho wa siku ana ndoto zake, ana mambo yake anayoyafanya.
Unatuambia nini sasa kwenye sanaa? Yes.
Si unanielewa?
Unatuahidi nini kwenye sanaa?
Siwezi kuahidi kwa sababu
Atawaahidi nini? Sanaa ishamkataa. Sanaa imemkataa.
anyway, ngoja niwajibu.
Sanaa
Ngoja nikujibu mwandishi wa habari. Kuhusu sanaa.
nyoka.
Kwenye sanaa labda sijui hata nizungumziaje. Yaani kwenye sanaa mimi siwezi nikasema nataka kuahidi kwa sababu mimi hata nikikuangalia wewe, kwa sababu wewe ndo unayeniuliza.
Angalia kamera. Sawa sawa, tuendelee.
Kwa hiyo sio mbaya, mimi kamera ni ya kwako wewe, mimi nakuangalia wewe ambaye unaniuliza.
Sawa.
Umenielewa?
Unatuahidi nini kwenye sanaa?
Yaani sijui niwaahidi nini, lakini mimi
Je, ina maana sanaa ndio umeikacha moja kwa moja au mashabiki zako wategemee kwamba kuna siku utatoa kazi nyingine?
mashabiki zangu kwamba kama wao wanatambua kazi zangu, nadhani wazidi kusubiri, wakati ukifika kazi zangu wataziona, kila kitu kitajieleza chenyewe, kwa sababu hata ingekuwa 2000 na
Sasa kazi gani blaza? Seimba mara ya mwisho mfanya kazi lini sisa? Mara ya mwisho mfanya kazi lini?
Yaani ujue nikwambie kitu.
Ngoja niwaacha nyinyi kwa nyinyi muhojiane.
Twende kwenye fact. Mara ya mwisho kazi umefanya lini? Yaani hata unapobishana mimi
Haya. Basi tunaweza tukafanya kitu kimoja. Tufanye kwamba mimi sanaa ya mwisho naweza nikasema kwamba nimefanya mwaka kabla sijazaliwa, ili alizike yeye, kwa sababu sijui mwisho wa siku
Zungumza uhalisia, zungumza uhalisia.
uhalisia.
Umefanya mwaka gani? Mwaka ni namba.
Yaani mimi kufanya, yaani mimi
yaani Karume hapo tutaenda mbele turudi nyuma. Yaani kumweka Sehimba na Kidoti ni kuchukua maji na mafuta, haviwezi vikakaa, haviwezi vikame.
wewe, mimi huwezi kushindanisha.
Kwamba wewe ni matawi ya juu kuliko yeye.
Yaani haviwezi vikamechi, haviwezi vikanini.
Yaani matawi ya juu, matawi ya juu kwa kipi? Matawi ya juu kwa kipi?
Umeelewa?
Kwa sababu wewe kama ni kweli wewe una matawi ya juu, basi tuyaone hayo nini? Hayo matawi yako.
Kwamba hauna unachokiona.
Ah, sikioni.
Hauna unachokiona.
Mimi nazoziona kwa Kidoti naziona nywele. Ni kwamba tu kweli zimechanua ziko juu, lakini sikioni chochote.
Haya ni yaani njoo nikwambie.
Sikioni chochote. Yaani kwamba kwa sababu
Twende kwa point.
Twende kwa point.
ukizungumzia haya, kama yeye sanaa yake imempeleka yuko juu. Haya, labda nionyeshe kitu kimoja tu ambacho mimi nipo tofauti na yeye. Labda ni kwamba nini? Tukiangalia nini? Labda hebu niambie labda ni kitu gani?
Mimi ninachojua wewe umemzidi weupe, yeye amekuzidi weusi.
So weupe hatuzungumzii rangi, hatuzungumzii rangi blaza.
Tuache, sikiliza, njoo nikwambie kitu Karume. Karume hatupo kwenye mabishano, twende kwa hoja. Msanii bwana, la ya msanii, namba zisome za Facebook, namba zisome za Instagram, namba za status za nini na nini na nini. Sijui unaelewa.
Naelewa.
La ndo sifa yani na ndo la ya sisi wasanii. Kuwa na followers wengi, na maana una wafuasi wengi wanaokufuatilia. Una kitu. Mtu anaacha kazi zake anakufollow akufuatilie.
Mimi kwa upande wangu.
Mimi kwenye hilo tu nimekupiga bao. Kwa hiyo wewe mimi huyu ona
Lakini kwa sababu yeye
Sawa, mimi
kwanza mimi huyu mimi nawasiliana naye.
hajafanya siku nyingi, kwa sababu hajafanya siku nyingi.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie Karume.
kwenye followers simpingi, ila anionyeshe kile kitu ambacho yeye labda, kwa sababu Sehimba wewe sanaa haijakusaidia chochote, Sehimba wewe sanaa haijakufanyisha chochote.
Mimi huyu nawasiliana naye.
Mimi bwana wewe mwenzako mimi bwana nina mjengo wangu kwa sehemu fulani, nina wapangaji, nina nini nina nini, hivyo kweli nitajua kanizidi, kwa sababu mwenyewe nina uwezo wa kumpangisha kwangu.
Kwa hiyo sanaa haijamlipa chochote, anajisumbua.
Sasa mimi nazungumzia nini? Huyu mtoto mdogo sasa, ala.
Sasa unakuwapo. Wewe usiniambie.
Sehimba
Wewe!
Bwana, asante sana. Nilikuletea wasanii wa kongwe katika mji wa Njombe ambaye ni Kidoti pamoja na Sehimba. Bila shaka umenufaika na hiyo michambo. Naitwa Karume, Asili Yetu TV. Asante.